Naam, tukiachana hayo, Saada Hassan sasa anatupa taarifa ambayo inaelezea kwa kina kisa cha dada mmoja ambaye alipata mtoto kwa njia ya upasuaji, lakini uzazi huo ukamwacha na kidonda kisichopona kwa zaidi ya miaka 5. Hii hapa taarifa hiyo ya kuvunja moyo.
Takwimu zinaonyesha kuwa watoto takriban 250,000 huzaliwa kwa siku. Wengi wakifurahia tukio hili, lakini si sawa kwake Mary Wanjiku ambaye alisalia na kovu moyoni, kovu lililosababishwa na kidonda kisichopona. Mnamo mwaka wa 2014 alielekea hospitali ya kujifungua ya kina mama ya Pumwani kumkaribisha duniani malaika wake. Hali ikatatizika, akalazimika kufanya upasuaji maarufu cesarean section.
Mi nilijifungua mwezi wa 4 2014. After nimejifungua mwezi wa 4 2014, kutoka hiyo wakati mi nikapata shida. Nilipatanga mtoto na CS. Venye nilipata mtoto na CS, kutoka hiyo wakati sijawahi pona.
Akarudi zake Pumwani alikojifungua kutaka kujua sababu ya kidonda kumnyima raha kiasi hicho.
Nikarudi huko wakanitibu, wakashindwa, wakaniambia hii kidonda kulingana na venye iko unafaa uone surgery doctor. Venye waliniambia nafaa nione surgery doctor, nikawauliza kwani huku hakuna surgery doctor? Wakaniambia surgery doctor wa huko ni wa emergency. Nikawaulizaje, na kama ni wa emergency, shida nilipatia huku, mbona msinisaidie? Wakaniambia kitu tutafanya, tutakutuma Mbagathi ama Mama Lucy.
Guu mosi, guu pili, akachukua hatua ya kutafuta matibabu katika hospitali nyingine ambapo alipewa dawa za kupunguza makali pekee.
Hospitali ya mwisho St Mary's wakaniambia hii shida yako unafaa urudi kwenye ulizalia. Venye waliniambia hivyo na wakaniandikia referment, wakaniambia wewe rudi Pumwani kwenye ulizalia and then uone venye watakusaidia.
Tulipokutana naye mwanzo kabla ya mahojiano haya, alikuwa amerejea Pumwani kutaka usaidizi kwa mara nyingine, lakini akaelezwa kuwa hawezi saidika.
Venye wakunipokea vizuri, mi nikawaulizaje, na sasa kama hamwezi nisaidia, nimezunguka mahospitali mingi, venye nimezunguka mahospitali mingi huku tu ndio nafaa, nimeambiwa naweza saidikia. Waliniambia in fact hata saizi unafaa kuwa kwa gari ukiwa unaenda Mama Lucy. Nikaona hii itakuwa ni ngumu juu mi sina pesa, mi ni hasara, sina mama, sina chochote, mi nakaa na mtoto wangu peke yangu.
Kidonda hiki hakiponi, mara kwa mara kinatoa usaha usioweza kustahimiliwa kwenye hisia za mapua. Hawezi kujifungua tena.
Nimekaa hivyo nikitoka usani, venye niliwarudishia wakanichokora. Venye walinichokora, daktari mkubwa akaniangalia akaniambia ati inaonekana mimi nikishonwa nilishonwa na uzi za kutoa ndani. Nikamuulizaje, na sasa hizo uzi za kutoa zitakuja zitoke aje? Akaniambia wewe unaonekana ukishonwa hakukuwa na zile uzi za kuoza. Tukakushona na hizo za kutoa ndani. Akaniambia we enda osha kidonda na itapona.
La kumtonesha zaidi ni wakati mwanawe mwenye umri wa miaka 5 anapogundua hali yake.
Nikimwambia nimeenda hosi, ananiulizanga nikirudi, "Mam, umepona?" Namwambia bado. Ananiambia mam, pole, utapona tu, sijali.
Angependa sana kupona ili hali yake ya maisha irejee sawa.
Nisaidiwe nipone.
Tunaandamana naye kurejea Pumwani, wakati huu akiwa nasi ili tutambue iwapo watamfukuza kama walivyofanya tulipokutana. Lakini wakati huu wauguzi hao wanatambua kuwa tunawarekodi. Mary anaagizwa kumwona daktari ambapo kidonda kinasafishwa na kuandikiwa dawa. Licha ya kupewa dawa hizo, uzi alioshonwa nayo wakati wa kujifungua ungali ndani na unahitaji makini zaidi. Takriban watoto wawili huzaliwa baada ya kila dakika hapa nchini, wengi wa kina mama wakisalia na kidonda cha uzazi kama Mary ambazo huenda tusiwahi kuzitambua. Saada Hassan, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kuvunja moyo, na kila mama akibarikiwa na mtoto hapaswi kupitia hali hiyo ngumu. Natumai kwamba wahudumu